Aleku, kwa majina naitwa Laila Burhani Ngozi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyojua leo tu nimewaita ili tukutane kwa ajili ya jambo ambalo nataka kuliongelea. Kwanza kabisa naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa afya njema, lakini kubwa zaidi kumshukuru kwa neema na amani tuliyonayo ndani ya nchi yetu. Na hili naomba kusisitiza umuhimu wa kulinda amani na kamwe tusikubali kurudishwa tulipotoka Wazanzibari kwenye siasa za kupandikizwa chuki dhidi ya serikali pamoja na mheshimiwa wetu, rais wetu. Ndugu waandishi wa habari, nimependa kuitisha press conference hii kumjibu hoja zilizoibuliwa na Mheshimiwa Ismail Jussa dhidi ya kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni kumekuwa na tuhuma mbalimbali dhidi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo, hususan Mheshimiwa Jussa. Hapo awali tuliona kwa spirit ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa ni vyema tukakaa kimya, lakini tumeona ameendelea kupotosha umma na nimehisi kuna haja sasa kama Chama cha Mapinduzi, tukiendelea kukaa kimya basi wananchi hawatujua ukweli. Ndio nikaamua kuwaita hapa leo kuweka sawa mambo kadhaa. Ndugu waandishi wa habari, upotoshaji wa kwanza, alisema kamishna wa polisi Zanzibar sio Mzanzibari. Suala la kamishna wa polisi ni suala la muungano. Anayeteuliwa ni kwa vigezo vya jeshi la polisi na si matakwa ya ubinafsi wa mtu anapotokea. Ni upotoshaji wa maksudi wa kiongozi ambaye alikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena wa kuteuliwa, ambaye hakuhoji uwepo wake mwenyewe huko bungeni kwenye taasisi ya muungano akiwa Mzanzibari, lakini anahoji uteuzi wa kamishna wa polisi Zanzibar ambaye alikuwa RPC wa mjini Unguja. Tujiulize, kwa nini awe na sifa za kuwa RPC wa Zanzibar lakini asiwe na sifa ya kuwa kamishna wa polisi Zanzibar? Ahoji pia uwepo wa makamishna wa polisi kutoka Zanzibar ambao wanafanya kazi zao huku bara. Hatutafika na kauli ambazo hazitujengei umoja ambao ndio theme ya uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Haoni athari yake leo, lakini je, siku moja IGP akija kutokea Zanzibar itakuwaje ikiwa uasili ndio fichio la sera zao? Ndugu waandishi wa habari, upotoshwaji wa pili, kamishna wa ZRB sio Mzanzibari. Suala la mkuu wa ZRB kuwa na asili ya upande wa pili wa muungano linatazama ukubwa wa taasisi husika, si jipya, maana huko nyuma tulikuwa na walimu walioletwa kutoka Afrika Magharibi kusomesha Zanzibar kwa mikataba. Tuliwahi pia kuwa na wanasheria wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambao walikuja kwa mkataba, seuze Mtanzania mbobezi wa masuala ya uendeshaji kwa ufanisi wa taasisi yenye hitajio panapohusika. Labda Mheshimiwa Jussa hajui, lakini Governor Bank of England ni raia wa Canada. Si jambo la ajabu kwa mgeni seuze Mtanzania. Hata ndani ya chama cha ACT Wazalendo wapo washauri wa kulipwa kutoka mataifa tofauti. Juzi tu hapa kipindi cha uchaguzi pia tuliona Chadema walikuwa na mshauri ajulikanaye kwa jina la Robert Amsterdam ambaye ni raia wa nchi za Ulaya. Tofauti ya chama chetu CCM kina dira ya kubeba wabobezi wa ndani na mipaka yetu, wa ndani ya mipaka yetu kwanza katika kujenga Zanzibar mpya ya mafanikio. Ndugu waandishi wa habari, Upotoshaji wa tatu ni ukubwa wa serikali baada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kufuatia mabadiliko ya mawaziri na pia kuteua manaibu wa waziri. Labda Mheshimiwa Jussa amesahau hawa walioteuliwa wote walikuwa tayari ni wawakilishi halali, kwa hiyo walikuwa kwenye mishahara mizuri tu. Sasa hizo gharama alizozitaja na haifiki hata theluthi yake. Lakini suala la msingi la kujiuliza, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ndio rais wa kwanza baada ya uchaguzi kuteua mawaziri bila manaibu mawaziri kwa muda wa mwaka mzima, lakini baada ya kuona ufanisi wa kazi hauko vizuri katika baadhi ya wizara, akaona kuendelea mwaka wake wa pili ili kupata matokeo yanayotarajiwa kwa wasaidizi wake, basi ateue manaibu kwa baadhi ya wizara. Hii yote katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora, lakini pia serikali inafikia malengo yaliyojipangia katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25. Tunafahamu hata wewe nyumbani, mtu kama kuna kitu unataka kufanya, ukiona kuna kitu hakina tija, unaweza ukaleta mabadiliko, lakini tu pia kwa sababu ya nini? Kutuletea tija. Mimi sikuona kama kulikuwa kuna sababu ya mpinzani au yoyote yule kuja kubeza, kwa sababu kwetu sisi tunaona ni mafanikio. Baada ya kuona kuna vitu haviendi sawa, ametaka kuteua manaibu ambao wataweza kuleta kasi ya maendeleo ile ambayo ameitarajia. Ndugu waandishi wa habari, upotoshwaji wa nne ni suala la mabati. Kwenye masuala ya mabati katika sehemu za ujenzi wa miji yetu nchi nzima, ni vyema kuelewa uwekwaji wa mabati ni kuhakikisha usalama wa majirani katika sehemu husika na wapita njia. Ni takwa la kisheria linaloendana na sera ya Health and Safety ambayo serikali hii ya CCM na ilani yake imeweka msisitizo kufuatwa. Tunaendelea na ahadi ya mabadiliko ya kujenga Zanzibar mpya tuloahidi kama slogani yetu ya Mheshimiwa Rais aliyokuwa akiwaahidi wananchi wakati wa kuomba kura isemayo, yajayo ni neema tupu. Ndiyo haya yanayokuja sasa, waje watuhoji baada ya kuondosha mabati hayo. Tena hapa alikuwa akisisitiza kabisa kwamba kama neema zenyewe ndo hizo za mabati anabeza. Tukiangalia mabati yale yamezungushwa katika sehemu miradi mikubwa mikubwa ambayo itaenda kutunufaisha wananchi. Mabati yale yapo sehemu ya Darajani Corridor ambao pale tunakwenda kutengenezewa sehemu ambayo watu wetu wafanya biashara ambao wataweza kufanya biashara ambayo ni sisi wenyewe itaenda kukidhi mahitaji, lakini pia itatunufaisha. Kama hata kwa yeye kuna ndugu yake atakwenda kununua, kama sio yeye rafiki yake au mtoto wa ndugu yake yoyote. Lakini pia baadhi ya miradi mingine katika miradi ya vituo vya afya ambavyo vya idadi kubwa ambavyo vinakwenda kujengwa, pia kuna mabati yamezungushwa. Ina maana hapo hakuna mtu yote anaweza kusema asiende kutumia kituo cha afya. Lakini katika mradi wa elimu pia mabati yao pia yamezungushwa. Kiukubwa mimi napenda kusema kwamba tusubiri yakitolewa, nafikiri atakuwa hana la kuzungumza juu ya mabati haya. Lakini pia Mheshimiwa Jussa amesema tenda wanaopewa ni rafiki, jamaa na ndugu wa Mheshimiwa Rais. Mie ni mshauri aanze kuuliza kwanza waziri wa afya ambaye ametoka ndani ya chama cha ACT Wazalendo, ambaye amepewa dhamana ndani ya chama chake cha ACT Wazalendo, ambaye amepewa dhamana ya kuongoza Wizara ya Afya ambayo wanajenga hospitali za wilaya 10 na hospitali ya mkoa moja. Amuulize masuala ya tenda ya ujenzi wa hospitali, naamini atamsaidia. After all, wao ndio chama kimoja. Kabla hajaenda hadharani kujaribu kumchafua Mheshimiwa Rais, basi angalau Mheshimiwa Jussa aweke ushahidi wake na kila mtu aone ni tenda gani ambayo Mheshimiwa Rais amempa jamaa, ndugu au rafiki yake. Mheshimiwa Rais wetu msimamo wake ni tenda ziende kwa mwenye uwezo ili aweze tuweze kufuatilia issue ya value for money, uweledi, quality na ukweli katika kufikia lengo.
Hilo ndio swala kubwa. Sijui kama basi hata jambo hilo kwa Mheshimiwa Rais kutaka watu wapewe tenda ambao wenye uwezo pia kwake ni tatizo. Kiukweli hatujaiona. Tunasikitishwa sana kama Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunafahamu Mheshimiwa Rais anayafanya mengi kwa ajili ya maendeleo, na hayo hayakuanza kwake yeye tu, kwa ajili ya kutaka kujua nani atakuwa mtu ambaye atampa mradi ili aweze kutekeleza kwa ufanisi. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Jussa alipokuwa anauliza baadhi ya masuala hayo, alikuwa mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais ambaye ni msaidizi namba 1 wa Mheshimiwa Rais. Kama nia yake thabiti, hatuoni kama angeweza kuuliza masuala hayo na kupata majibu kwa kupitia Mheshimiwa Makamu wa Kwanza. Tujiulize ni nini haswa nia yake. Ndugu waandishi wa habari, Rais wetu ni msikivu, mwerevu na muungwana, mwenye dhamira ya kulinda misingi, mwenye dhamira ya kulinda msingi wa maelewano na kuondoa tofauti zetu za kisiasa zilizotuathiri kwa muda mrefu. Milango yake ipo wazi kwa ushauri, na serikali ya umoja wa kitaifa ni sehemu ya collective responsibility ambayo ndio msingi wa uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Jussa kama angekuwa na dhamira njema kama alivyo Mheshimiwa Rais wetu, angetumia platform yake kwa kuwasilisha concern zake na angepata majawabu vizuri tu. Lakini sote tunatambua Mheshimiwa Jussa ameanza kauli hizi baada ya chama chake kumpitisha mwenyekiti asiyekubalika na wanachama wao kuona wimbi kubwa la wafuasi wao kwanza kutokuwa na imani na chama hicho, kwa sababu uchaguzi wao haukuwa wa wazi wala haukuwa wa kidemokrasia. Ndio maana ameanza kurejesha siasa za chuki zilizopitwa na wakati, ili wanachama wa ACT Wazalendo waache kuhoji maamuzi yao. Ndugu waandishi wa habari, kuisemea serikali ambayo nawe ni sehemu ya uwepo wake katika safu za juu za uaminifu kiutendaji na uongozi ni ukosefu wa nadharia nzima ya serikali ya umoja wa kitaifa tuliyoisimamia kidete kuwepo kwake. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa wito wangu kwa Mheshimiwa Jussa na wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Huu si muda wa vijineno vya uchochezi. Wewe ni kiongozi wa chama mshirika wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, na una nafasi kuzungumzia unayoyaona kupitia safu ya uongozi mliowachagua na kuamini kuwepo serikalini. Maneno yako haya nia thabiti ya kujenga na ni ishara ya uovu dhidi ya umoja wetu na serikali yetu. Wananchi wanahitaji sera za maendeleo na Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee chenye dira ya mabadiliko chanya tunayoyahitaji. Wazanzibari wote wanatambua Mheshimiwa Rais wetu milango yake iko wazi wakati wote kusikiliza maoni na hoja mbalimbali, ndio msingi wa mafanikio ya serikali ya awamu ya 8. Wacha tujenge nchi ya umoja na maelewano. Siasa hizi za chuki alizikemea marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kwa kusisitiza mabadiliko yanayokuja na wakati wa kuvumiliana ndio msingi wa mabadiliko tunayoyahitaji. Na haya aliyazungumza kabisa wakati akiwa anaapishwa pale na Mheshimiwa Rais wetu. Mwisho, nichukue fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza mwaka mmoja, mwaka ambao umesheheni neema na mafanikio mengi katika sekta mbalimbali, kwa sababu tunamuona halali usiku mchana anahangaika kwa ajili ya Watanzania. Lakini kama tunavyoona leo pia kuna jambo kubwa ambalo anaendelea nalo. Alikuwa kwenye ziara huko Kibaha mkoa wa Pwani, ambalo anaenda kulihitimisha katika uzinduzi wa siku ya maji hapo Mlimani City. Tunampongeza sana.
Let it go, can't nobody go.